Maafa ya Shakahola. Sasa idadi ya miili ni 133 baada ya leo kufukuliwa miili 20 katika msitu wa Shakahola. Ufukuaji wa miili umerejelewa baada ya kusitishwa kutokana na mvua na hifadhi ya maiti ya Malindi kujaa. Idadi ya makaburi yaliyopatikana pia imeongezeka. Makaburi 20 zaidi yameonekana leo na kufikisha idadi ya makaburi kuwa 78 ya makaburi yaliyoonekana katika kipindi cha chini ya wiki moja.
We are zeroing down on the Tier 2 and Tier 3 perpetrators who aided Mr. Mackenzie to cause this injury.
Idadi ya waliookolewa vilevile imeongezeka baada ya watano leo kuokolewa. Idadi hiyo sasa imefika 70.
People who have missing persons who they think could have been trapped in this criminal enterprise to make use of the public information tracing and support center and use the number which we have provided, or otherwise get in touch with the team here led by the regional commissioner.
Familia zitakabidhiwa miili 112 iliyofanyiwa ukaguzi baada ya uchunguzi wa chembechembe za DNA.
This exercise is likely to take a little longer for the reason that we have to exhaust the search and rescue, and also we have to exhaust the exhumation and look for any possible place where a human being could be buried in this ranch. And therefore we want to do it methodically, scientifically, lawfully, and carefully to make sure that we don't leave any of our people in this forest alive or dead.
Uchunguzi wa maiti ulionyesha baadhi ya waathiriwa walinyongwa, huku wengi wakiwa wale waliofuata mafundisho ya kutokula na kutokunywa hadi waage dunia kwa ajili ya kumuona Yesu.
I am informed that every day our representatives of the media is able to spend the day with the teams there and come back during the briefings as one of your own who can attest to what is provided for the public. So once again, we've nothing to hide, but all of us cannot go there, because if we all go there, we can't control what we are doing, and if we can't control, we might end up with images that give rise to legal consequences, not only for the media houses, but for the government of Kenya.
Waziri Kindiki ameshikilia msimamo wa serikali wa kutoruhusu watu kuingia ovyo ovyo katika eneo hilo ambalo limesalia kuwa hatari kwa usalama.
The reason also why we are limiting access is because the process of exhumation of dead bodies is a legal, medical, and human rights process. It is not just any other activity. The bodies that we are exhuming are bodies of our fellow countrymen, but they are also bodies of people's relatives, people's spouses, people's children, people's brothers and sisters. And therefore, we must protect the dignity and the privacy of families.
Franklin Wallah, K24, saa 1.